Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Katika taarifa tulizonazo, miongoni mwa taarifa hizo ni kuendelea kwa mapambano kule nchini Syria, lakini wakati huo huo mauaji yanaendelea Gaza na Wahuthi bado wanapeleka mashambulizi yao kule Israel na kadhalika. Hali ya Libnani mpakani na Israel bado hakujawa salama. Lakini katika makala hii tunazo taarifa mbili. Moja ni jeshi la Syria kujiandaa kufanya mashambulizi makali katika maeneo ambayo yameshikiliwa na magaidi waliotumbukizwa katika wiki hii. Lakini la pili ni kueleza sababu ya vita hivi vya Syria ambavyo vilianza toka mwaka 2011 na kuundwa makundi mbalimbali ambayo yalijitambulisha kuwa ni makundi ya Kiislamu na yana nia ya kutaka kurejesha dola kuu ya Kiislamu. Katika taarifa tuliyotoa jana nilieleza kuwa makundi haya ni makundi ya kitakfir, makundi ya watu ya baadhi ya Waislamu wanaowakufurisha Waislamu wenzao, lakini ilhali makundi haya si ya kitakfiri, bali makundi haya yamechukua jina la Uislamu ili kujaribu kupaka matope Uislamu, na makundi haya yote yanafadhiliwa na kupewa amri na yanatekeleza matakwa ya Marekani ya kujaribu kutaka kuivunja na kuiangusha serikali ya Rais Bashar al-Assad. Baadhi ya watu wameshindwa kuelewa na wamekuwa wakiropoka maneno ambayo hayastahili, lakini wale wanaotaka kujifunza na kuelewa ni vizuri tukatega masikio katika taarifa hizi ili uelewe chanzo na sababu cha kutaka kuangushwa Rais al-Assad, na kwamba haya makundi yanayoitwa Daesh ambayo ni Islamic State, kuna Jubhat Nusra na mengineyo, yote makundi yale ni ya Wamarekani na wapiganaji wake wengi ni wazungu, wanatoka Ulaya wanakwenda kule kwa sababu kazi ile ya kupigana wanalipwa kwa dola. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaotaka kwenda kujiunga na mambo hayo wako tayari na wanapewa nafasi ya kufanya hivyo, lakini kamwe si makundi ya Kiislamu. Tuanze kwanza na taarifa inayohusiana na jeshi la Syria na mapigano yanaendelea huko Syria. Kamandi kuu ya jeshi na vikosi vya ulinzi vya Syria imetangaza kuwa nchi hiyo imeshajiweka tayari kufanya mashambulizi makali dhidi ya makundi ya kigaidi yaliyoivamia nchi hiyo na kukalia baadhi ya vijiji katika mkoa wa Aleppo. Makundi ya kigaidi yenye imani ya kukufurisha yaliyoko kaskazini na kaskazini magharibi mwa Syria yalishambulia ngome za jeshi la Syria katika viunga vya magharibi mwa mji wa Aleppo kuanzia mapema asubuhi ya siku ya Jumatano, Novemba 27, 2024. Sambamba na kuashiria kuwa maelfu ya magaidi waliokuwa na silaha nzito wameshambulia kutokea pande kadhaa za mkoa wa Aleppo kaskazini mwa Syria. Kamandi kuu ya jeshi la vikosi vya ulinzi vya Syria imeeleza katika taarifa yake kwamba jeshi la nchi hiyo limeshajipanga kuanzisha mashambulio dhidi ya magenge hayo ya kigaidi. Wizara ya Ulinzi ya Syria nayo pia imetangaza kupitia taarifa yake kwamba vitengo vya vikosi vya ulinzi vya nchi hiyo viko katika vituo vyao katika vitongoji vya kaskazini na mashariki mwa mkoa wa Hama na viko kwenye utayari kamili wa kuzima shambulio lolote la kigaidi linaloweza kutokea. Kanali ya televisheni ya Al Alam imeripoti kuwa makundi ya kigaidi yanadai kuteka miji miwili ya Nobli na Al-Azahra kaskazini mwa mkoa wa Aleppo baada ya watu kuondoka katika miji hiyo miwili. Katika upande mwingine, ndege za kivita za Rusia na Syria zimefanya mashambulizi ya anga yasiyopungua 9 katika makao makuu ya magaidi ya Tahriru Sham na Jubhat ambayo ni Jubhat Nusra katika mji wa Idlib, na inasemekana Abu Muhammad al-Jolani, mmoja wa viongozi wa makundi ya kigaidi, alikuwepo pia katika makao hayo wakati wa mashambulizi hayo. Mashambulizi yaliyofanywa na makundi ya kigaidi dhidi ya ngome na vituo vya jeshi la Syria ni ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa mwaka 2020 ambayo yalitiwa saini mjini Astana, Kazakhstan, kwa udhamini wa Uturuki kwa madhumuni ya kupunguza mivutano yakijumuisha maeneo ya Idlib, viunga vya Aleppo na baadhi ya sehemu za Hama na Latakia. Baada ya taarifa hiyo, sasa tuingie katika kutazama kwa nini serikali ya Marekani ilianzisha makundi haya ndani ya Syria kwa nia ya kutaka kuipindua serikali, ili uweze kupata ufahamu kwa nini vita Syria vinaendelea. Katika kuthibitisha kuwa Makundi yote yanayomwaga damu huko Syria kwa nia ya kuiangusha serikali ya Rais Bashar al-Assad ni makundi ya matakfiri wa Kiwahabi. Nitaweka mbele yenu taarifa inayothibitisha jinsi gani kwa kutumia shirika lake la ujasusi CIA ilivyoanzisha kwa kuwatumia makundi ya Kiwahabi na ya kigaidi ili kutekeleza azma ya kuiangamiza mataifa ya Kiislamu. Ipo taarifa iliyotolewa na serikali ya Marekani ikieleza wazi ushiriki wake katika kuanzishwa kundi la kigaidi la Daesh ambalo kwa shabaha ya kuadhilibu Waislamu likajitangaza kutaka kupindua serikali ya Syria kwa nia eti ya kuunda dola ya Kiislamu. Lakini baada ya kuonekana dalili za wazi za kushindwa kuiangusha serikali ya Syria licha ya Marekani, Uturuki, Saudi Arabia, Qatar na Israel kuwasaidia silaha za kisasa, Marekani imesema ilianzisha kundi hilo kwa nia ya kuipindua serikali ya Syria na wala si kama tulivyoaminishwa Waislamu wengi duniani kuwa kundi la Daesh linapigana jihadi kwa lengo la eti kuunda dola kuu ya Kiislamu. Taarifa iliyotolewa na Marekani ni kama ifuatavyo. Wakati mawahabi wameaminishwa kuwa Daesh, Jubhatu Nusra, Hayat Tahriru Asham ni wanajihadi, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani alikiri kuwa lengo kuu la kuanzisha genge la kigaidi la Daesh ilikuwa ni kuipindua serikali ya Rais Bashar al-Assad wa Syria na kufafanua kuwa Marekani iliruhusu kuanzishwa kundi hilo ili kufanikisha mpango huo. Vyombo vya habari vilimnukuu waziri wa mambo ya nje wa Marekani akisema kwamba nchi yake ilitumai kuwa kuanzishwa kundi la Daesh na kulitia nguvu itaweza kumpindua Rais Bashar na baadaye kupata njia ya kidiplomasia yenye manufaa kwa Marekani kuhusu swala la Syria, na ni kwa sababu hiyo ndiyo maana Marekani iliwapa silaha baadhi ya wanamgambo wa ISIS. Tangazo hili la serikali ya Marekani linathibitisha kuwa makundi yanayomwaga damu huko Syria, Iraq na Libya hayakuwa na fungamano na kuanzishwa dola la Kiislamu, na badala yake watu hao wamekuwa wakitumia jina la Uislamu katika utumwa wao kwa Marekani, huku maadui wengine wa Uislamu wakifaidika kwa kujenga chuki na hasama kwa walimwengu dhidi ya Uislamu, na wakati huo huo Waislamu wenyewe wakimwaga damu zao kila mtaa katika nchi zao. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani alinukuliwa akisema serikali ya Washington ilikuwa inafuatilia kila sekunde namna kundi la Daesh lilivyokuwa likipata nguvu, na kuongea kuwa Marekani haikutarajia kuwa Syria itaomba na kufanikiwa kupata msaada wa kijeshi kutoka Rusia. Mkanda wa sauti ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani wakati huo John Kerry ulirekodiwa wakati akizungumza kwenye kikao na wajumbe wa makundi ya upinzani wa Syria, ulirushwa hewani na televisheni ya CNN na kusambazwa pia na mtandao wa gazeti la New York Times. Hata hivyo, dakika 35 za mkanda huo ambazo zinazungumzia uungaji mkono wa Marekani kwa genge la kigaidi la Daesh zimechujwa na kutolewa na mashirika hayo ya habari ya Marekani. Akihutubia kundi la wafuasi wake katika mkutano wa kampeni ya kuwania urais wa Marekani huko Florida mnamo Agosti 11, 2016, aliyekuwa mgombea na baadaye kushinda kiti cha rais wa Marekani Donald Trump alisema kundi la kigaidi la Daesh linampa heshima kubwa na maalumu Rais Obama. Donald Trump alisisitiza kuwa Obama na Clinton, yani Hillary Clinton, waliasisi kundi la Daesh. Pia aliubeza uamuzi wa rais wa Marekani Obama wa kuondoa jeshi la nchi hiyo nchini Iraq na kuacha nafasi kwa kundi la kigaidi la Daesh. Wakati huo Rais Trump alikuwa bado anafikira kuwa Marekani ilipaswa kubakisha baadhi ya majeshi yake Iraq ili kuruhusu magaidi kudhibiti ardhi ya nchi hiyo. Kwa kuzingatia nafasi muhimu ya Marekani katika kubuni na kueneza shughuli za makundi ya kigaidi ikiwemo Daesh katika mgogoro wa Syria kwa lengo la kuipindua serikali ya nchi hiyo, Rais Donald Trump wa Marekani, ambaye awali alimlaumu mtangulizi wake Barack Obama na kumtuhumu kuanzisha kundi la Daesh, aligeukia kauli yake na kuzitaka nchi za Ulaya ziwapokee magaidi hao wa Daesh ambao awali aliapa kuwaangamiza. Akizungumza usiku wa Agosti 1, 2019, Donald Trump alizitishia nchi za Ulaya kwamba atawaachilia huru magaidi wa Daesh iwapo nchi hizo hazitatekeleza majukumu yao ya kuwarudisha nchini kwao magaidi 2500 wa kigeni waliokamatwa katika nchi za Syria na Iraq. Kwa muda mrefu Rais Trump alipingana na nchi za Ulaya kwa kukosoa kuwarudisha nyumbani magaidi waliokamatwa katika nchi hizo mbili za Kiarabu ili wakahukumiwe katika nchi zao.
Hali kadhalika, mara ya kwanza Rais Trump kuzitaka nchi za Ulaya ziwapokee raia wao ambao walienda Syria na Iraki kwa lengo la kujiunga na magaidi wenzao wa Daesh. Mwezi Februari mwaka 2019 alizitaka nchi za Ufaransa, Ujerumani na Uingereza ziwapokee na kuwahukumu magaidi 800 wa Daesh waliotiwa mbaroni na Marekani nchini Syria. Wakati huo pia Marekani ilionya kwamba ingewachilia huru magaidi hao iwapo hawangeruhusiwa kurejea katika nchi zao, tishio ambalo lilikasirisha nchi za Ulaya. Ili kutilia nguvu matamshi ya rais wa Marekani Trump kuhusiana na kitendo cha serikali ya Washington kuanzisha genge la kigaidi la IS wakati wa urais wa Barack Obama, mtandao wa WikiLeaks ulisambaza mitandaoni mkanda wa sauti ya John Kerry alipoonana na wajumbe wa makundi ya pinzani ya serikali ya Syria mnamo tarehe 22 Septemba 2015. Kwa upande mwingine, katika taarifa yake, Robert F. Kennedy, kaka wa rais wa zamani wa Marekani John Kennedy, kupitia makala iliyochapishwa katika mtandao wa Politico, alibainisha wazi kwa nini Marekani imejiingiza katika kuwasaidia kwa hali na mali magaidi wa Syria. Katika makala hayo imeandikwa kuwa Rais Bashar al-Assad wa Syria amekuwa muhanga kutokana na kukataa kwake pendekezo la kuanzishwa na serikali ya Qatar mradi wa bomba la gesi kwenda barani Ulaya, mradi ambao shabaha yake kubwa ilikuwa ni kuiangamiza Rusia kiuchumi kwa maslahi ya Marekani. Katika picha anaonekana Mfalme Abdullah wa Saudi Arabia akiwa pamoja na rais wa Syria Bashar al-Assad nchini Syria mnamo tarehe 10 Oktoba mwaka 2009 wakiwa katika majadiliano ambapo Assad aliambiwa kuwa ni lazima akubali kupitisha bomba katika nchi yake kutokea Qatar ili nchi za Ulaya ziondokane na kutegemea gesi kutoka Urusi na badala yake Urusi itakuwa imeanguka kiuchumi kwa faida ya Marekani. Rais Bashar al-Assad alinukuliwa akisema kuwa mfalme wa Saudia aliyepita Abdullah bin Abdul Aziz Al Saud alimpa sharti la ima kukubaliana na serikali ya Saudia na kuishi kwa amani nchini mwake au aendeleze uhusiano na Iran na kuondolewa madarakani sambamba na kuiharibu nchi hiyo. Mfalme wa Saudi Arabia alitaka Syria ikubali mpango wa Marekani, Qatar na waitifaki wao wa kuruhusu kuendelea kwa mradi wa ujenzi wa bomba la gesi la Qatar. Mradi huo uliokisiwa kuwa na gharama ya kiasi cha dola bilioni 10 ulitolewa mwaka 2000, ambapo baada ya hapo shirika la ujasusi la CIA lilifuatilia ufanikishaji wake na kisha kulitia hadharani suala hilo miaka 9 baadaye. Kwa mujibu wa mpango huo, Qatar ingeweza kujenga kituo kikuu cha gesi nchini Uturuki na kuingiza moja kwa moja gesi hiyo Ulaya kupitia bomba hilo, mradi ambao ungeifanya Ulaya kutohitajia kabisa gesi kutoka Urusi na kuiweka Urusi katika hali ngumu kiuchumi kwa faida ya Marekani. Kennedy alifafanua kuwa raia wa Marekani hawajui nini chanzo cha nchi yao kujiingiza katika mgogoro unaoendelea Syria na kufanya mgogoro huo kupanuka na kuwa mkubwa zaidi. Ukweli ni kwamba vita yetu sisi Marekani na Bashar al-Assad haihusiani na malalamiko ya wananchi yanayoitwa mwamko wa Kiarabu ulioibuka mwaka 2011, bali vita hiyo na rais huyo wa Syria ilianza tangu mwaka 2000 wakati Qatar ilipowasilisha pendekezo la mradi wa ujenzi wa bomba la gesi lenye thamani ya dola bilioni 10 ambapo lingekuwa na urefu wa kuanzia Saudi Arabia, anasema Kennedy. Kennedy anaendelea kusema shamba gesi la eneo la Pars Kusini ambalo lina kiwango kikubwa zaidi cha gesi asilia duniani ni eneo linaloshirikiana Irani na Qatar, na kwamba vikwazo vilivyowekwa huko nyuma dhidi ya Iran vilizuia Iran kuvuna na kuuza gesi hiyo nje ya nchi, katika hali ambayo Qatar ndiyo nchi pekee iliyogeuka kuwa muuzaji mkubwa wa gesi barani Ulaya kupitia njia za baharini. Lakini pamoja na hayo, serikali ya Qatar haijafikia lengo lake licha ya kujipatia fedha nyingi katika mradi huo. Aidha, bomba hilo la pamoja kati ya Qatar na Uturuki lingeboresha soko la mauzo ya gesi kwa nchi za eneo la Ghuba ya Uajemi na hivyo kuifanya serikali ya Doha ambayo ni mwitifaki mkubwa wa Marekani kuweza kujiimarisha katika sekta tofauti. Ni kwa msingi huo Marekani ikaasisi nchini Qatar kambi mbili kubwa zaidi za kijeshi zikihesabika ni makao makuu katika eneo la Mashariki ya Kati. Umoja wa Ulaya ambao unajipatia asilimia 30 ya gesi kutoka Rusia ulikaribisha uanzishaji wa mradi wa bomba la gesi la Qatar kwa kuwa njia hiyo Ingepunguza bei ya gesi. Aidha, gesi ya Qatar ingeziwezesha nchi za Ulaya kutoa pigo la kisiasa na kiuchumi kwa Rais Vladimir Putin wa Russia, ambaye Ulaya na Marekani zinamtazama kama mtu pekee aliyekwamisha juhudi zao za kuitawala dunia. Kadhalika, Uturuki ambayo ni mnunuzi wa pili wa gesi ya Rusia ingeweza kuhitimisha kujidhalilisha kwa Moscow kupitia mradi wa gesi ya Qatar na hivyo kujinufaisha zaidi kiuchumi. Kwa ufupi, mradi wa gesi ya Qatar ulikuwa na nia ya kutoa pigo kubwa la kisiasa na kiuchumi kwa Rais Vladimir Putin wa Urusi. Kufahamika wazi lengo la Marekani kuanzisha kundi la kigaidi la IS ni kwa shabaha ya kuipindua serikali ya Syria ni jambo linaloweza kuisaidia makundi ya vijana wa kiwahabi wa Kiislamu walio na ufahamu mdogo kwa yanayojiri duniani kiasi cha kudanganya kwa makundi hayo ni ya Kiislamu na kwamba eti yanapambana na makafiri ili kuanzisha dola ya Kiislamu. Hakuna kundi lolote la kiwahabi miongoni mwa makundi ya kigaidi isipokuwa ni watumwa wa Marekani wakitumikia azma ya mataifa hayo kuzusha migogoro duniani na kisha wao wenyewe kujifanya wasuluhishi wanaopinga ugaidi pale makusudio hayo yanapoanzishwa wenyewe, yanaposhambuliwa maslahi yao. Kama mawahabi wangechukua taabu ya kujielimisha uhakika wa yale yanayoendelea Mashariki ya Kati, wasingeunga mkono kabisa uwahabi ambao ni chanzo cha makundi hayo ya watenda jinai. Baadhi ya watu ambao ufahamu wao ni mdogo na duni sana na kwa nini yakaasisiwa makundi ya kigaidi kutokana na madhehebu ya Wahabi, wanalazimika kufahamu kuwa popote palipo vita na tishio la ugaidi, kinacholengwa ni mataifa makubwa ni kujipatia manufaa ya kiuchumi katika uuzaji wa silaha, kuzusha migogoro ya kisiasa na kujifanya wasuluhishi na kuitisha mwito wa ujenzi wa demokrasia ili kuhakikisha kwa njia hiyo wanawasimika vibaraka wao kwa nia ya kuendeleza ukoloni na ubeberu. Vijana wengi wa Kiislamu wamepoteza maisha yao au kutelekeza familia zao na kuelekea katika nchi ambazo magaidi wana kambi za mafunzo ya vitendo vyao vya kinyama na kuitikia wito wa Marekani na Saudi Arabia ambazo kwa kusudio la kuchafua jina la Uislamu wanayatambulisha makundi hayo kuwa ya Kiislamu. Ili kupata fununu ya namna Saudia inavyosaidia au raia wake kushiriki katika makundi ya kigaidi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hiyo imekiri kuwa kuna magaidi zaidi ya 2,000 raia wa Saudi Arabia huko Syria na katika baadhi ya nchi za Mashariki ya Kati. Hilo limejulikana kwa kufichuliwa ripoti ya kuwekwa kizuizini raia wa Saudia kwa tuhuma za kuhusika kwao na vitendo vya kigaidi. Ndipo Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hiyo ikatangaza kuwa kuna Wasaudi wabeba silaha wapatao 2,093 nje ya nchi hiyo wakiwa wamejiunga na makundi ya kigaidi nje ya nchi yao. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, karibu asilimia 70 ya wanaounda kundi la ugaidi ni raia wa Saudia waliofanya safari nchini Syria na hivyo kuifanya nchi hiyo ya Saudia iongoze kwa kuwa na idadi kubwa ya magaidi wenye uraia wa Saudia. Yemen inashika nafasi ya pili ikifuatiwa na Afghanistan na kisha Iraq, na wote ni mawahabi. Mansuri Turki, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Saudi Arabia, alikaririwa na vyombo vya habari Desemba 26, 2016 akithibitisha kuwa mamia ya raia wa Saudia wanashikiliwa kwenye jela za nje ya nchi hiyo kwa tuhuma za kuhusika na vitendo vya kigaidi. Hata hivyo, kabla ya takwimu hizo kutolewa, ripoti mbalimbali zinaonyesha kuwa nchi hiyo ni mwenyeji na mfadhili mkuu wa imani potovu za Kiwahabi, imani ambayo ndiyo inayozaa vitendo vya kigaidi kote duniani. Chimbuko la fikra la mtandao wa kigaidi na mielekeo ya kuchupa mipaka na ya upotovu wa pote la Kiwahabi, na fikra hizo potovu zina nafasi muhimu katika kujitokeza harakati za kigaidi duniani, kama ambavyo matawi ya magenge ya kigaidi yanayoungwa mkono na Saudia kama Daesh na Al-Qaida yanaendesha harakati zao kwa majina tofauti ya Ansaru Sharia, Boko Haram na Al-Shababu barani Afrika, Asia na katika bara la Ulaya, na hii ni kengele ya hatari kwa usalama wa dunia. Kwa mujibu wa mtandao wa WikiLeaks, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Hillary Clinton alikiri kuwa Saudia ndiye mdhamini mkuu kifedha wa makundi ya kigaidi duniani. Katika nyaraka hizo, Hillary Clinton ameitaja Al-Qaida, Taliban na kundi la Lashkar Tayyiba la Pakistan kuwa ni miongoni mwa makundi ya kigaidi yanayoungwa mkono na Saudia.
Kushamiri wimbi la harakati za Kiwahabi zinazotumia nembo ya makundi tuliyoyataja na hivi sasa Daesh au An-Nusra ni miongoni mwa siasa zinazokidhi maslahi ya utawala wa Saudia na Marekani. Nchi hizo zinadai kupambana na ugaidi ili hali kivitendo zinasaidia na kuyaunga mkono makundi hayo. Pamoja na dai la kupambana na ugaidi, wengi kati ya watumwa wa shambulio la kigaidi la Septemba 11 kule Marekani walikuwa na uraia wa Saudia. Hata kile kitendo cha kufutwa kwa kurasa 28 za ripoti ya shambulio hilo ni ishara ya kuhusika Saudia katika tukio hilo na kuunga mkono ugaidi. Hata hivyo, kwa sababu ya ushirikiano uliopo kati ya Saudia na Marekani, ikulu ya Washington ilipinga kuwekwa wazi kuhusika kwa Saudia katika shambulio la Septemba 11 mwaka 2001. Kwa yote haya, tunamtaka kila aliye mwanamizani na mwenye kusikia atutajie ni kundi gani katika makundi yanayojinasibisha na Uislamu na ambayo yanahusika na vitendo vya ugaidi na makundi hayo yakawa hayatokani na wale wanaoamini imani za Kiwahabi. Hapana shaka kuwa kama si kwa misaada ya nchi zenye fikra mgando na Mashariki ya Kati na madola ya Magharibi, makundi ya kigaidi yasingeweza kuendesha harakati zao kwa mapana na marefu kama inavyoshuhudiwa. Harakati za magaidi hazijakomea katika nchi za Syria na Iraki pekee, zinashuhudiwa pia katika nchi za kaskazini mwa Afrika kama vile Misri, Libya na Tunisia, Mali na Nigeria, magharibi ya Afrika na hata pembe ya Afrika, Somalia na Kenya, na kupitia Msumbiji wanajaribu pia kuingia mikoa ya kusini mwa Tanzania. Pichani, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akimpa mkono wa pole mmoja wa magaidi waliopigana na kuiangusha serikali ya Syria baada ya kujeruhiwa katika uwanja wa mapambano. Magaidi wanaojeruhiwa vitani hukimbizwa katika mpaka wa Syria na Israel kwenye milima ya Golan inayokaliwa kwa mabavu na Israel. Netanyahu aliwatembelea magaidi walioumizwa katika vita huko Syria mnamo Februari 26, 2014. Picha ya video ya tukio hilo inapatikana katika mitandao ya kijamii, ambapo picha hiyo mnayoitazama inaonyesha wazi namna gani makundi ya kigaidi yanayopigana Syria ni makundi yanayotokana na Marekani pamoja na Israel, na misaada yao yote wanapata kutokana na Israel, na hata silaha zinaingia kutoka Israel. Vipi watu wanaojiita wanajihadi, wanaopigania kuunda dola ya Kiislamu wawe na ukaribu na usaidizi wa hali na mali kutoka kwa Netanyahu wa Israel, na kisha baada ya hapo bado tuendelee kuamini kuwa magaidi hawa wa Kiwahabi si watumwa wa Marekani na Israel, bali wanapambana, mapambano yao ni jihadi? Aidha, Marekani imewagawa makundi ya Syria kuwa makundi mawili. Kundi moja linaitwa wapinzani wa serikali na la pili limepewa jina la magaidi. Mara kadhaa Marekani imeishambulia Syria kwa kuituhumu serikali ya Rais Bashar kutumia silaha za sumu, na mara kadhaa imekuwa ikitumia madai yasiyo na ukweli kuwa inaingilia mgogoro wa Syria eti kupambana na makundi ya kigaidi, hali ya kuwa ni Marekani inayoyawezesha makundi hayo kisilaha na kuwapa taarifa za kiintelijensia. Baada ya Marekani yenyewe kujigamba kuanzisha makundi hayo ya kigaidi, ni Muislamu gani anayeweza kujiunga nayo kwa dhana kuwa mapigano hayo ni jihadi? Waislamu mahala popote walipo, kama walivyo waumini wengine katika madhehebu zao na hata wale wasiokuwa na dini, mbali ya kuwa na haki ya kuchagua staili ya maisha, tunaungana katika hitajio kuu la msingi ambalo ni haki ya kila binadamu kuishi na kuwa na uhuru wa kuchagua dini gani aiamini. Haya ndiyo maelezo machache ambayo tumepata kuyakusanya katika kuelezea nini kinachoendelea Syria na ni sababu gani mapigano haya ya Syria yanahusishwa na Uislamu, na kwamba kinara anayeongoza mapambano haya na kutoa silaha na uwezeshaji ni Marekani, Israel na Saudi Arabia. Swala la kwamba wanapigana ili kuikomboa Sham, Sham maana yake ni Syria, ili kuunda serikali ya Kiislamu kwa kufuata mafundisho ya dini ya Kiislamu ni swala la uongo, kwa sababu enzi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam serikali yake ilikuwa makao yake makuu ni Madina, haikuwa makao yake Syria. Kwa hiyo wao walikuwa na madai kuwa wanapambana ili kuifanya Iraq, Saudi Arabia na Qatar na Jordan zote ziunganishwe kuwa ni kitu kimoja, na makao makuu ya serikali hiyo yatakuwa katika nchi ya Syria. Jambo hili lilikuwa ni la kinafiki Na ndilo hili linaloendelea hadi hivi sasa, ambapo mpango ule wa mwaka 2011 ndio huu unaoendelea hadi hivi sasa. Na hivi sasa imekuja kwa sababu gani? Kwa sababu Israel imeshindwa kutimiza malengo yake katika nchi ya Lebanon na katika ukanda wa Gaza, na jambo wanalolitazama kwamba ndio sababu ya kushindwa kwao ni kwamba Syria ndio mlango wa kuingiza silaha kupeleka Lebanon, wasaidia Hizbullah ambao wamewapiga vibaya sana Mayahudi. Kwa hiyo wameona kwamba njia ya kufanya ni kusaini mkataba wa kusitisha mapigano na kwenda Syria kupambana, ili kama itawezekana waweze kumnyang'anya madaraka Bashar al-Assad, ili Warusi waondoke Syria, wa Iran waondoke Syria, na wachukuliwe vibaraka wa Israel na Marekani waitawale Syria, ili wao wameshaidhibiti Gaza na kuidhibiti Lebanon. Haya ndiyo yanayoendeshwa, na haitakiwi mwanamizani kuwa na ufahamu mdogo sana kwa kutokuelewa ni nini kinachoendelea. Hayo ndiyo yanayoendelea Syria hadi hivi sasa. Mauaji yanayofanyika hadi hivi sasa ni hayo. Wanaopigana ni baadhi ya vijana wa Kisiria, lakini wengi ni mamluki kutoka Uingereza, kutoka Ufaransa, kutoka Ujerumani na nchi nyinginezo ikiwemo Saudia, kutoka Yemen, kutoka Afghanistan, na wanakodishwa kwa kulipwa na serikali ya Marekani. Kama vile ambavyo mnavyoona vita kati ya Russia na Ukraine. Ukraine mpaka hivi sasa haina jeshi, wanajeshi wake wote walishateketea. Wanaopigana sasa hivi kule Ukraine dhidi ya Urusi wote ni wageni, wanakodishwa. Hata wewe unayenitazama ukitaka kwenda kujiandikisha Ukraine ukapigane, njia ipo na utapata dola 3,000 mpaka 4,000 kwa mwezi, lakini ukienda unarudi hapa maiti, au maiti yako itakuwa imeteketea na mabomu. Maana yake kule sio risasi, ni mabomu, na bomu likikupiga labda mtu awe anajua kucha yako ndio atakutambua. Kwa yote hayo yanayopita duniani, kwetu sisi Waislamu na kwa binadamu yoyote ulimwenguni hayafurahishi. Ni lazima yatajwe kwa sababu ndio jambo lililopo sasa, ndio tukio lililopo sasa, lakini si jambo la kufurahisha. Vita ni mbaya, vita isikie huko iliko, isije nyumbani kwako. Tumwombe Mwenyezi Mungu atajalie upatikane utaratibu unaoweza kuifikisha dunia katika amani, lakini vile vile hasatan utaratibu huu usaidie kufikia makubaliano ya kusitisha amani, ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza, ili Wafalastini waepukane na hali hii ya kuteketezwa na Mayahudi kwa nia ya kutaka kuichukua nchi yao. Na Tahrirul Quds kubwa kuliko yote kwa Waislamu ni ukombozi wa Falastini, hasa kwa sababu ya msikiti wa Al-Quds Sharif ambao Mazayuni wanakusudia kutaka kuvunja ili wafanye wanayotaka. Tusisahau kusoma Suratul Fil kila swala, kila baada ya swala, usiku, katika ibada za usiku na katika jalsa yoyote wanayokutana Waislamu, Suratul Fil muhimu muhimu sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.